Na moja kubwa zaidi kama alivyosema Mobaba, nyumba yenye baraka siku zote bwana huwa inatembelewa na wageni.
Huwa ina wageni.
Lakini kuna kitu ambacho tulikizungumza, kwa sababu wageni wako hapa tuzungumze nao japo kwa uchache. Ile jambo letu ambalo tulizungumza leo asubuhi pale.
Watatusaidia.
Baadaye wakipita kwenye mitandao ya kijamii pia watakutana nalo.
Ndio. Wataona.
Hivi huko mnapokaa, kabla hata tujawatambulisha, huko mnapotoka huwa mna tabia kusalimiana ile hata kama ni asubuhi hata jioni? Tunajua sasa hivi mambo ni mengi, tunachakarika. Huwa mna ile tabia kujua jirani yako ameshindaje? Huwa iko hivyo?
Ah, hapana. Unajua nyumba nyingi sasa hivi zina mageti. Yes. Kwa hiyo ukitoka tu asubuhi, ukiingia jioni, unajua mimi kwa mfano ninakoishi, jirani yangu nimekuja kumfahamu baada ya miaka 3.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unakuta pia hata na yeye pia ni mtu wa kusafiri.
Umeona hiyo? Mhm.
Hata ukienda kugonga hapo unakuta sometimes nyumba imefungwa au utakutana na watoto.
Mm. Mm.
Mageti yamekuwa mengi sasa.
Nyie
Sasa umeongezeka.
Miaka 3.
miaka 3.
Mambo yenu puuzia puuzia vitu.
Miaka 3 ndo namfahamu.
Nyie. Na jirani yako umemfahamu baada ya muda? Kwanza kabla tunataka tujue hili, afu tutaendelea na mambo yetu. Wewe jirani yako umemfahamu baada ya muda gani?
Yaani kwa upande wangu, yani kwa jinsi ninavyoishi tupo kwenye compound.
Mm. Mm. Mm.
Yani tunaweza tusionane hata miezi 4 5.
Oya.
Jana imetokea tu coincidence.
Mm.
Kuna jirani yangu amechati na mimi baada ya kuona kwenye biashara yangu.
Mm. Mm.
Akaniambia, "Hey, kuna baadhi ya picha nimeona kumbe upo kwenye mazingira nyumbani kwangu.
Mm.
Nimeshangaa, kumbe sisi ni majirani."
Mm.
Ikabidi tuanze kucheka.
Mm. Haya sasa. I say
Yaani majirani wameonana kwenye mtandao.
kwenye mtandao miaka 3 hawaonani.
Kwenye
Hawaonani.
Bwana, sisi tupo na wageni humu ndani, karibuni sana.
Asante.
Lakini tunaanza na bidada hapa, mwanafamilia. Nani huyu ambaye anasikika sauti yake kutoka wapi? Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Happy Johnny Case, lakini pia ukipenda unaweza ukaniita Happy Case Aluminium, Glass Welding pamoja na UPVC. Ndio.
Happy Case, sauti kidogo ili na wengine huko wakiwa na nani huko kama auji vile.
Hapi kama aji hivi
Happy Case Aluminium.
Happy Case Aluminium.
Ndio.
Jina sio geni, jina ambalo pia ukiangalia hata ukipita kwenye mitandao unakutana nalo sana. Ni jina ambalo pia limekuwa sasa hivi kwa Dodoma, unaweza kusema ukizungumzia kwa wale wanawake ambao wanachakarika.
Dodoma.
Nafikiri pia Happy Case unaweza huwezi kuacha kumtaja katika ambao
Yupo.
Kabisa.
pia wanapambana. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana Zura.
Sawa, mimi nataka nijue kwanza Happy. Unajua kila kitu kina mwanzo, eh? Kila kitu kina chimbuko lake.
Ndio.
Wewe chimbuko lako mpaka ukaamua kufanya biashara hii, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni wazo lako ama tu ulipelekwa bwana, ama tayari duka likafunguliwa ukaambiwa bwana hapa fanya hiki ndio utaanza nacho? Ilikuwaje kwaje?
Biashara ninayofanya mimi ya kuuza aluminium, ya kuuza vifaa vya welding pamoja na UPVC pamoja na vioo ni biashara ambayo mamangu alikuwa anaifanya kipindi hicho wakati mimi nasoma chuo hapo CBE.
Mm. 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 Okay. Oh.
Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikawa tu nipo na mama pale namsaidia saidia, namsaidia saidia, huku naye akawa ananipa viposho posho.
Mm. Mm.
Then kama baada ya kama miaka 2 hivi tayari nikawa nimeshaiva.
Mm.
Yaani ujuzi ninao, najua jinsi ya kucommunicate na wateja, najua jinsi ya kutoa orders, najua jinsi ya kupakia mzigo, najua jinsi ya kumuimbisha mteja, ili pia naye aweze kulipa advance, maana pia tunatengeneza lakini pia tunauza materials.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yes, kwa hiyo baada ya muda huo mama akaniambia, unaonaje mwanangu nikikupa mtaji na wewe pia ukaenda ukafungua ofisi yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndivyo kabisa.
Tusibanane hapa. Mm.
Na of course pia kwa kipindi kile bado kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kuweka hizi ofisi kwa ajili ya, yaani kwa ajili ya kuuza hizi materials.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ofisi bado kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana. Kwa hata kama mimi ningekuwa na ofisi na mama naye pia ana ofisi, haina maana kwamba ningemuibia wateja.
Okay. Mm. Mm.
Wateja bado ni wengi sana na kazi bado ni nyingi sana.
Mm. Mm. Umesema kwamba umerithi kutoka kwa mama. Ndio ile tunasema kwamba mtoto kwamba ama kile kwamba nyoka azai chura, atazaa nyoka yule yule.
Atazaa nyoka, yes.
Kwa hivyo hongereni sana kwa hilo, kwa kufuata hicho.
Asante sana.
Na labda pia mama, unajua lazima hapa kutakuwa kuna kachimbuko. Mama naye alikuwa tu anapenda biashara hiyo hiyo ama ilikuwaje?
Ama katoa kwa bibi.
Au mama alitoa kwa bibi, alitoa kwa baba, na ilikuwaje?
Mama,
Mm.
I mean, wazo kubwa lilitoka kwa baba.
Mm. Mm.
Baba yeye ni fundi welding mzuri sana na ni mkongwe sana hapa Dodoma.
Mm.
Wengi watakuwa wanamfahamu kwa jina la Makimbucha.
Okay.
Yes.
Aha.
Kwa hiyo baba ameifanya, yeye of course yeye ni fundi tu, yeye hauzi materials.
Mm.
Kwa hiyo wakati mama amekaa sana nyumbani, maana mama yetu sisi alikuwa ni mama wa nyumbani tu.
Mhm.
Baada ya kukaa sana nyumbani, akawa anamwambia baba kwamba nataka tu na mimi nitoke huku ndani, yani nifanye chochote kile.
Mm.
Yaani sio tu nakaa ndani, kwa sababu unajua sometimes lolote linaweza likatokea.
Mm. Ndio.
Na of course ilishawahi kutokea, baba alishawahi kupata ajali pia.
Mm. Ah.
Tukajikuta wote tupo hapo ndani.
Mnaangaliana ndio ile tena, tunaangaliana tena asubuhi kumekucha,
Mnaangaliana.
Baba anaumwa yani.
mnaangalia. Mm.
So baada ya ile circumstance kutokea, ndio baba naye pia akaja kuona kwamba kuna umuhimu wa mama pia kutoka ndani, yani akae pia naye pia aweze kutafuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kitu ambacho ni cha rahisi ambacho akawa amekiwaza cha haraka haraka ambacho pia hakitakuwa mbali na shughuli ambazo yeye anazifanya, ilikuwa sasa ni kuanza kuuza materials za aluminium.
Mm. Mm. Okay. Ikoje, hamuibiani wateja na mama? Japokuwa unasema kwamba wateja ni wengi, lakini unajua
Ni mama bado analo duka lake? Mama bado analo?
Mama of course mama ana ofisi yake. Mama
mm.
Ah.
ana ofisi yake, baba ana ofisi yake, mimi nina ofisi yangu, na sio mimi tu, nina mdogo wangu pia naye ana ofisi yake.
Mm. Eh. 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 Nyie.
Yaani sisi
Eh.
Ni ofisi family.
Familia ambayo tayari mmesha kwenye biashara moja hiyo eh.
kwenye biashara moja, lakini bado kila mmoja anafanya vizuri katika ofisi yake.
Mm. Mm. Kwa hiyo pale kila mmoja na wateja wake.
Kila mmoja ana wateja wake na kila mmoja anafanya vizuri katika eneo lake.
Mm. Mm. Hepi, umesema ulimaliza chuo. Ulipomaliza chuo labda ulisomea kitu gani na ulifika elimu gani, na ulipomaliza hukutamani kuajiriwa kwa kile ambacho umesomea ukaamua tu ujiajiri mwenyewe?
Chuo nilimaliza ilikuwa ni diploma 2015 hapo CBE.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Nilikuwa nimesomea procurement and supply management.
Mm.
Kwa hiyo katika ile sasa matokeo yameshatoka, afu na mimi nikawa katika muda huo wote niko tu na mama.
Mm. Mm.
Sasa unajua tunasoma ili tukaajiriwe.
Yes.
Yes. Sasa mimi tayari niko pale, nimeshashika sana pesa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo wazo tena kwenda kuajiriwa wakati hapa tayari naona kuna fursa ipo.
Mm.
Nadhani ikawa hiyo ni bora zaidi kuliko kwenda kutafuta ajira.
Mm. Ukaona mi nimeshaanza kushika hela, wacha niendelee huku huku.
Sasa nianze tena kwenda kuanza kusubiri mshahara wa mwisho wa mwezi, wakati hapa naweza tena nikawa napata vichenchi chenchi.
Mm. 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 Okay, sawa. Na biashara ikoje? Unajua wanawake sasa hivi wanasema wanawake sasa hivi tunachangamka, yani tumechangamka na tuko vizuri kiukweli, hilo halina ubishi. Na ukitaka kuangalia hata humu ndani tayari tumewazidi.
Kabisa.
Zu, nenda kwenye mlengo. Nyooka tu Zura, usitake nije. Sitaki kuja mimi.
Ukitaka kuangalia tu, yani mfano mzuri huu hapa, tayari tumewazidi tayari.
Zu, nenda kwenye unachotaka kuzungumza.
Biashara vipi? Soko likoje huko?
Kwa upande wangu wa hardware, biashara iko vizuri.
Mm. Mm.
Unajua tangu kipindi kile hayati Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa amesema kwamba tunahamia Dodoma, watu wengi walikuja sana Dodoma hata katika kujenga.
Mm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Yaani ujenzi nadhani ulianzia pale. Kwa hiyo hata mzunguko pia ukawa mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja akawa anatafuta nyumba, anatafuta kuweka kitu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara imekuwa, yani imekuwa kubwa sana.
Mm. Mm. Okay. Lakini biashara yako pia unayofanya, unajua kwa mtoto wa kike sawa, unasema ulikuwa unamuona mama anafanya, na mama tayari labda alikuwa tayari ameshawapata nyinyi, ya ameshayaona mengi, na vile alivyoona ilivyotokea vile baba akapata ajali, wamekaa wakawa wanatazamana, akaona hapana, mimi nitafute kile cha kufanya. Kuna wakati haikui kusema kwamba yani mimi biashara ninayofanya ukiangalia material haya, kuagiza haya mavioo, maaluminium, manini, hii ngumu ina, yani hii kwa mimi haikuletea ugumu wakati mwingine kama mtoto wa kike.
Kwa upande wangu mimi hainiletei ugumu kwa sababu sisi yani bidhaa zetu sio bidhaa zile ambazo zinaenda zinajirudia.
Mm.
Ni ile ile kwa mfano kama bidhaa ambazo labda tunatumia katika kutengeneza madirisha. Yaani ni zile zile za tangu mwaka 2011 mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Kinachobadilika labda ni rangi.
Mm.
Rangi ndio unakuta tu zinabadilika badilika, labda kama nimekuja ni vioo vipya tu ambavyo vinakuwa vina maua tofauti tofauti, vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Mm.
Ila kujirudia kwa mfano kama labda let's say ukisema labda vifaa vya umeme, labda taa huwa zinabadilika kila baada ya muda.
Okay. Mm. Mm.
Ni tofauti sana na kwa upande wangu mimi wa aluminium.
Okay. Aha.
Wateja gani wepi unakutana nao sana sana? Wanaume ama wanawake?
Wanaume.
Wanaume ndo wengi.
Wanaume ni wengi sana kuliko wanawake.
Ni wengi ambao wanafanya, wanataka biashara kweli, wanataka vitu, au katika wengi kuna wengi?
Na kwa nini wanaume?
Na kwa nini wanaume? Kwamba wanawake hawafanyi ujenzi?
Wakati na sisi wanawake tunajenga sana.
Amna, unajua sijui nisemeje.
Mm.
Unajua sisi tunauzia mafundi na mafundi wengi ni wanaume.
Mm-hmm.
Yaani ukikutana na mafundi wanawake hata kwa Dodoma na sidhani kama 10 watafika.
Mm. Ndio. Mm.
Mafundi wengi ni wanaume. Na sisi wateja wetu wakubwa wa kwanza kabisa ni mafundi.
Mm. Mm.
Then watafuata labda mtu mmoja mmoja binafsi, wale ambao wanakuja tu labda ana kazi yake sasa ndo anataka atengenezewe.
Mm.
Au labda kama atataka tu kununua material.
Au ile anataka hakikishe fundi asije kananipiga, ngoja niende pale pale.
Ila wengi tunaokutana nao sisi ni wanaume. Na wateja wanaume wako vizuri sana kuliko wateja wanawake.
Na sio wasumbufu.
Hapo hapo ndo tulikuwa tunapataka hapo. Wateja wanaume wako vizuri
Wapo vizuri
Wako
kuliko sisi.
sana.
vizuri sana.
Hepi, kwa nini sisi tunakuwa tuna tabu jamani? Afu wewe ndo ukiangalia mtoto wa kike kama mimi, si ndio inabidi nikija kwako tuongee vizuri, tuzungumze lugha moja, tuelewane. Kwani huwa kinashindikana kipi? Au na wewe mimi nikija kwanza unanitazama, unaniangalia mpaka juu mpaka chini, huyu kwanza eh?
Unajua wanawake tuna tabia sana ya kupenda kubagaini. Yaani unakuta mwanamke unajua anabagaini sana mpaka unakuta analia.
Analia sana.
Jamani wateja wangu mnisamee.
Hamna zungumza tu.
Tuongee
Wanawake bwana tuna bargain sana. Hata mimi mwenyewe pia nikienda kwenye sehemu ambazo sio sehemu zangu, mimi mwenyewe lazima nilie.
Analia.
Lakini wanaume sio siri, mwanaume anaweza kuambia tu basi naomba hata discount ya 20,000, anakuwa amemaliza.
Yes.
Basi lakini mimi sasa
Tofauti na mwanamke, unajua mwanamke unaweza kumwambia hata lipa hata 500,000. We atakwambia na 300,000.
pale unaanza basi 3.5.
Kwa hiyo mnajikuta mnatumia muda mrefu sana kwa bargain. Alafu pia wanawake wana vitu vingi vingi sana.
Mm.
Unakuta sometimes ameshakuja na kitu ambacho anakitaka.
Mm.
Then akifika pale anakuwa kama vile anachanganyikiwa tena, au niweke hii, au niweke hii.
Mm.
Yaani
Mm.
Yaani unakuta haelewi tena kwamba
haelewi.
Mm.
kila kitu kwake anakiona ni kizuri.
Mm.
Kwa hiyo muda wa kubagaini, muda wa kuongea sasa mpaka mnafika mwisho unakuwa tunachukua muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bora sisi
Kwa kweli bora wanaume.
tunaokuja kuonana na wewe.
Yaani mwanaume unajua akiongea ni maneno mawili matatu tu anakuta
Kamaliza.
Umemaliza.
amemaliza, afu analipa hapo hapo.
Na unatuelewa.
Ah!
Mwanamke
Uzuri anatuelewa. Uzuri wewe unatuelewa sisi. Ni maelewano tu Zuhura.
Mwanamke anaweza kuambia basi sawa, ngoja nikamwambie mume wangu.
Mm. Mm.
Yaani mpaka ende tunachelewa.
Mpaka aende tena akatoe tena unakuta
Mpaka tena arudi akatoe taarifa tena.
Hey.
mpaka sasa kwenye kurudi kutoa taarifa you never know, anaweza kapitia sehemu nyingine huko tena akauliza kwa mpaka kuja kukurudia wewe.
Ngumu.
Hapo ni ngumu sana.
Sasa nimekuelewa kwa nini anatuelewa sisi. Tuna maana nyingi, hatuna mambo mengi.
Nyie hamna mambo mengi. Nyie.
Sababu tukimaliza hili safari moja anzisha nyingine, wazijua.
Tumemaliza shule.
Tumemaliza shughuli.
Epi, sasa hivi ukiangalia masuala ya ujenzi, watu wanapenda design gani ya madirisha? Ukiangalia kama ndo shughuli nyingi sana ambazo unazifanya kwako.
Watu wengi sana, kwa mfano kama ukianza kwenye madirisha sasa hivi watu wengi sana wanapenda madirisha makubwa.
Mm. Mhm.
Unakuta sometimes unaenda site unapima dirisha la mteja unakuta lina urefu wa futi 10 ambao ni kama sentimita 300.
Mm. Mm. Mm.
Then upana unaenda hata futi 12. Yaani inakuwa dirisha kama mlango.
Mm. Kwa nini unafikiri sasa hivi watu tunapenda madirisha haya?
Nadhani ndio mtindo wa kisasa. Unajua madirisha yanafanya nyumba inakuwa na muonekano mzuri sana.
Mm. Mm.
Yaani unajua unaweza toka ukakosea kupiga bati, ukakosea sijui fundi akakosea kufanya hiyo fanyaje, lakini ukifika kwenye madirisha ni kama sasa ndio unafanya zile finals kufanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri kabisa.
Mm. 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 Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unanishauri hata mimi kwenye kujenga ni kwenye madirisha ndo nipazingatie zaidi.
Zingatia zaidi kuweka madirisha makubwa ili upate hewa. Unajua sasa hivi Dodoma inaenda kuwa na joto sana.
Yes. Mm.
Pia kutokana na nyumba nyingi ambazo sasa hivi zinajengwa zile contemporary houses ni nyumba ambazo zina joto mno ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima uweke madirisha makubwa.
Mm. Okay. Mm.
Contemporary house, zile nyumba ambazo wanasemaga ni karagoa kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Ni karagoa sijui.
Bado katuacha. Mimi binafsi kaniacha.
Umetuacha hapo.
Zile nyumba bati, yani bati inakuwa halionekani.
Tuelekeze hapo. Aha, sasa hapo unaona umetupata.
Bati lake alijanyanyuka, si ndio?
Na hiyo ndo mijengo ya kisasa.
Ndio mijengo ya kisasa sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe zile nyumba zinakuwa zina joto.
Zina joto sana.
Na ile kumbuka zamani ndio ilikuwa vile zu.
Okay. Na ule ndio kwa mjengo wa kizamani ule.
Ulikuwa mjengo wa kizamani, sasa hivi wameuboresha boresha tu hapa katikati.
Mm. Kwa hiyo kama unajenga mjengo ule inabidi uhakikishe pia
Wameboresha, yes. Hakikisha madirisha yako ni makubwa.
mm.
Kumbe ule usioinuka kuna joto.
Asante sana kwa somo zuri sana tumelipata hili.
Leo ndo nimeelewa.
Tunakushukuru sana. Hepi, mtu ambaye sasa anataka kukupata labda, si ndio?
Ndio.
Watu wanakusikia hapa, wanataka kuone, tumuone Hepi mwenyewe. Sasa kama ndo wanaume na hivyo umewasifia huko, najua saizi watakutafuta tena tukaona na sisi tukafanyia biashara hapo, tukanunue material na wanakupata pataje?
Na atakayetaka nimsimulie alivyo atasema hapo kwenye message, nitamsimulia.
Ai.
Sina msimulia tu, namrahisishia.
Tena wewe umekuwa msemaji wake.
Ana nywele nzuri, nywele zake zimerudi nyuma, nyeusi laini. Bibi happy.
Anasikilizwa naye kama ulivyosema wewe anasikiliza.
Nipo kazini bwana.
Kwa sasa tunapatikana hapa hapa Dodoma, tuna ofisi mbili.
Mm. Mm. Mm.
Ofisi ya kwanza iko pale barabara ya 8 jirani na msikiti wa Warangi, na ofisi ya pili iko pale Swaswa Mnarani.
Mm. Mm.
Unaweza ukatupigia kupitia namba zetu 0769 059596.
Mm.
Na namba yangu pia personal utanipata kwa 0782 589051.
Mm. Ila kwa biashara na sio mengine, kazi.
Kwa biashara ya aluminium,
Mm.
Unajua Happy
welding.
Mm.
anajiamini, angekuwa mwingine angeishia kwenye namba ya biashara.
Mm.
Ile personal angebaki nayo mwenyewe.
Biashara chake nikatoa. Mm.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akatusikia hapa lakini akasema, mimi nataka niongee na boss mwenyewe.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ndo namba yangu.
Happy, tena hapo umesema nataka niongee na boss na wewe, kuna swali nililisahau kabisa. Happy akiwa nyumbani ni mtu aina gani? Ratiba yako nataka kujua.
Ratiba yangu.
Ni ile kwa sababu leo sijaenda kazini, acha tu nilale, watafanya kazi, nikiamka kila kitu kipo, ama ikoje? Mm.
Mi napenda sana kupika.
Mm.
Napenda sana kupika, napenda sana kufanya usafi. Yaani mimi ukinikuta nyumbani, yani waga siko busy na simu, of course pia nitakuwa busy na watoto, kuwaangalia, kufanya usafi kama hivyo, kuwapikia.
Mm. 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 Mm.
Yaani anakuwa yuko vizuri sana.
Hongera sana. Sawa bwana. Happy, umeona yuko busy na mazingira, yuko busy na watoto, yuko busy na kila kitu. Hapo hapo kwenye watoto. Kwanza hongera kwa kuwa busy na watoto. Na hili uliloliongea mimi mwenyewe binafsi. 103.3 tuna jambo letu ambalo huwa tunalifanya kila mwaka, na mwaka huu pia tunatarajia pia kulifanya tarehe 24 mwezi wa kwanza huu.
Sawa.
Itakuwa ni siku ya elimu duniani.
Okay.
Na jambo lenyewe tunasema ni kurudisha kwa jamii.
Sawa.
Na kurudisha kwa jamii, sisi tunarudisha kwa wanafunzi. Tunaita nipendezeshe nisome. Wanafunzi tunawapendezesha ili wakasome. Tunawapendezesha kwa namna gani? Ni kuwapatia uniform. Unajua kuna mwanafunzi sasa hivi yupo ambaye ameenda shule, shule zimefunguliwa tangu juzi, lakini ana uniform tangu ya mwaka juzi.
Kabisa.
Wewe ulisoma, najua ulikuwa unajua siku ukiwa na uniform mpya, unaona pakuchi.
Kabisa. Unakuwa unatamani tu kwenda shule.
Unatamani kwenda shule, yani ukienda shule unajisikia raha. Sasa sisi tutawavalisha shati, kaptura na socks, ama shati, sketi na socks, ambapo gharama yake ni shilingi 15,000 tu kwa mwanafunzi mmoja, na tutaenda wilaya tatu, Kongwa, Chamwino na Dodoma mjini.
Sawa.
Wanafunzi 500 ndio target yetu ya kuwavalisha.
Okay.
Tunawavalisha CFM lakini na wadau kama nyinyi.
Sawa.
Happy Case upo sasa hivi, Happy Case Aluminium mtu mkubwa Dodoma. Tayari pia na umesema unapenda watoto, najua na unatamani uone watoto wakipendeza.
Kabisa.
Kwanza unaiambia nini CFM kwa jambo hili, lakini pia na wewe ukiwa kama mama, ukiwa kama mzazi, unaweza kuwashika mkono watoto wangapi kwa hili?
Kwanza kabisa hongereni sana. Mimi sikuwa nafahamu hichi kitu.
Mm.
Hongereni sana kwa kurudisha kwa jamii. Of course sio kila mtu anafanya hivyo.
Kabisa.
Kabisa, sio kila mtu anakuwa na moyo huo wa upendo kufikiria watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hongereni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo kuhusu kuwashika mkono, ondoa shaka.
Mm.
Tutamaliza tu tukitoka hapa.
Asante. Nashukuru sana. Happy Case Aluminium, asante sana.
Unajua Happy amebeba zile tabia za sisi wanaume, kutokuwa na maneno maneno mengi.
Ah, we kwenda bwana, umeshaanza, umeanza sasa.
Sasa si hapo sikasema tu tutamaliza tukitoka hapa Zuhura.
Umeanza. Ah.
Yaani kabeba tabia zetu, hana maneno mengi. Hajasema sio oh, unajua mimi Zuhura na hajanyingata ngata. Uongo Happy?
Kweli.
Au umesema elfu kumi na ngapi?
Tuna clear tu, si ndio?
Tuna clear.
Umesema elfu kumi na ngapi?
Ehe, afu Happy mbona hujapiga hiyo kidogo? Sasa elfu kumi na ngapi? Hebu ipige kwanza pembeni.
Haina shida.
Ah, ipige kidogo bwana.
Umesema, si ndio?
Hiyo haina tatizo.
Ah, ipige kwenye mic bwana. Ah.
Boss umeshamsifia na tabia za kinani ndio maana,
Ndio tunamaliza.
Haina tatizo. Kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema kwamba mnataka kufikia watoto 500.
Mm. Yeah, of course. Mm.
Ina maana kwa haraka haraka wewe mimi naweza tu nikaangalia hapo kwamba mimi nafikia watoto wangapi.
Mm. Mm. Asante.
Sawa sawa.
Yes.
Basi yeye ameshalimaliza hilo.
Tumeclear hiyo.
Sawa, sisi tumeclear hilo. Happy, labda ambalo tumelisahau na ni la muhimu sana kwa ambaye anakusikiliza muda huu hapa kwa mara ya kwanza, amekusikiliza kupitia 103.3 CFM. Nataka sasa lipo ambalo tumeliacha, unataka umpelekee.
Nawakaribisha katika ofisi zetu tuweze kufanya kazi.
Mm-hmm. Mm.
Una madirisha unataka kutengeneza, iwe ni ya welding, iwe ni ya aluminium, iwe ni ya PVC, tunakukaribisha.
Mm.
Tuna kazi ambazo zimenyooka, tuna kazi ambazo tunazifanya kwa wakati, lakini pia ni uaminifu mkubwa sana.
Mm.
Yes, tunafanya kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ofisini kwetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunashukuru sana. Bwana, mnakaribishwa ofisini hapo kwa Happy. Kwani haupo Instagram? Unajua sasa hivi dunia ipo kiganjani.
Nipo Instagram.
Watu sasa hizi unajua mtu mwingine anataka labda kukuangalia huko.
Nipo Instagram official Happy Case, utanipata hapo.
Mm.
Nipo TikTok kwa jina hilo hilo official Happy Case. Pia ni Facebook, pia ni hiyo hiyo official Happy Case.
Mm.
Aha, sasa kuna mtu hapa, naona hapa kuna message yako hapa kabla hujatoka. Huyu anaitwa Buali Costa kutoka Majengo Sokoni na anasikiliza Mkole, anasema naomba kujua tupo sisi wa kuwekeza kidogo kidogo ndipo tuchukue mzigo.
Sawa.
Je, inawezekana?
Inawezekana. Namkaribisha sana ofisini. Asije akawekeza akakutana na mtu tu huko labda ni fundi anamwambia mimi nipo ofisi ya Happy Case, kwa hiyo tu unaweza ukanitumia mimi pesa. Afike ofisini kama anahitaji kuwekeza, utaratibu upo mzuri kabisa wa kuwekeza. Yes.
Aya, Buali Costa kutoka Majengo Sokoni, yeye pia amekwambia fika ofisini kwake ili uweze kuwekeza, yani akupe utaratibu.
Ndio.
Yes, unafanya fanyaje. Huyu anasema dada wa aluminium, mimi naitwa Zakaria, naomba nafasi ya kazi kama ipo. Namba yangu ndio hiyo.
Basi utamfikia namba, atazungumza wenyewe.
Epi bwana. Mimi nitampa namba bwana. Anasema huyo Happy ni mdau. Anasema jamani, haya, kwa hiyo Happy tayari ameshasema jamani ni mdau kweli kweli. Ameshasema yeye analimaliza hapa hapa la kwake jamani. Anasema da anakopesha madirisha. Master kutoka Majengo Sokoni anauliza.
Utaratibu upo mzuri sana. Yeye afike ofisini. Yaani yeye kikubwa afike ofisini. Utaratibu wote.
Hebu waelekeze tena, maana mwingine sasa unajua kama hivyo wameshataka kuna nini? Waelekeze kwa tunaondoka.
Master sasa mwaka huu wa kwake.
Karibu sana ofisini kwetu. Tunapatikana barabara ya 8 jirani na msikiti wa Warangi. Ofisi of course imeandikwa Happy Case. Usije ukapotea njia. Yes. Lakini pia tunapatikana pale Swaswa Mnarani na ofisi imeandikwa hivyo hivyo Happy Case.
Sawa bwana, shukrani sana. Natumai kama ambavyo ameelekeza vizuri hapo mnampata. Hipi, karibu tena.
Asante sana.
Sawa, bado tupo jamani, tupo na mwingine, tutarejea hapa. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kutusikiliza, endelea kujipendelea, usitoke, kaa hapo hapo.
Tutarejea muda si mrefu.